Maandiko yetu ni Warumi 8:12 mpaka 16 inasema, basi kama ni hivyo ndugu, tuwadeni si wa mwili tuishi kwa kufata mambo ya mwili, kwa maana tukiishi kufata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiyaua matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Abba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Ndugu zangu, dada zangu mlio katika Yesu Kristo na watazamaji wetu kwenye GCN na Manmin TV, jambo la kawaida kabisa la kuwasiliana na Mungu ni katika Roho Mtakatifu. Ni kusema kusikia sauti ya Roho Mtakatifu ama kupokea shauri, mwongozo wake. Sauti na mwongozo wa Roho Mtakatifu haitoki nje, inatoka ndani, ndani ya moyo. Kwa sababu sauti na mwongozo wa Roho Mtakatifu hupeanwa na Roho Mtakatifu adumuye kwenye mioyo yetu. Sasa acha niwaeleze jinsi ambayo Roho Mtakatifu sauti yake itaweza kusikika na namna ya kupokea shauri na mwongozo wa Roho Mtakatifu. Je, kwanza sauti ya Roho Mtakatifu husikika aje? Kuna namna mbili za kuisikia. Kwanza ni hali ile ambayo Roho Mtakatifu anakukumbusha neno la Mungu ambalo ulikuwa umelisikia hapo awali. Yohana 14 mstari wa 26 inasema kwamba Yesu aliambia wanafunzi ya kuwa Roho Mtakatifu atawakumbusha yote aliyowafundisha. Kwa hivyo, kama ambavyo nazidi kujiami kwa neno la Mungu na kulitafakari, ndivyo iko rahisi kwako pia kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu. Na hii ndiyo sababu kila wakati huwa nawaambia msome hata chapter moja ya Biblia na mujifundishe kifungu kimoja cha Biblia kila siku. Hali ya pili ya kusikia sauti ya Roho Mtakatifu ni wakati anakueleza jambo la hakika moyoni mwako. Yaani, anakueleza kuhusu mambo yatakayokuja, ama utasema nini ama utafanya nini. Katika Marko 13 mstari wa 11, watakapowachukua ninyi na kuwasaliti, msitafakari kwanza mtakayosema, lakini lolote mtakalopewa saa ile lisemeni, kwa maana si nyinyi msemao, bali ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anafaa awe ndiye anasema badala yako. Kwa hivyo iliyo nje inalingana na iliyo ndani ya maneno ya Mungu ni ngapi. Maneno ya Mungu ni mangapi na Roho Mtakatifu ni kiasi gani moyoni. Hauna la kuwa na wasiwasi nalo. Itakuwa tayari kuja tu wakati umeweka maombi. Tuseme unataka kuhubiri, uombe kwa unyamavu, Roho Mtakatifu ataingiza maneno yanayostahili ndani yako, na hivyo ndivyo inafaa utayarishe mafundisho. Sijaongea na Dr. Sujin Lee kwa muda, ni miaka kadhaa tangu tuketi pamoja kuzungumza, hatuna wakati. Nilitaka nimuulize yeye utayarishaje mafundisho mengi hivi. Na wewe inafaa ufanye vivyo hivyo. Ni vizuri uachilie Roho Mtakatifu ashughulikie, ndio usiwe na wasiwasi wowote. Hautafanya juu ni siku moja ama mbili, hapana, ni kazi yako utaitenda mpaka Yesu akuje. Hauna wakati mwingi wa kuharibu kingojea mambo kama hayo. Jifundishe kutegemea Roho Mtakatifu na basi. Acha Roho Mtakatifu afanye. Ndio sababu ni muhimu kwako ujifundishe kusikia sauti ya Roho Mtakatifu na upate mwongozo wake na kueleza namna ya kufanya vile. Musiwe na wasiwasi wa mtasema nini. Lolote utakalopewa saa ile, we liseme, kwa maana sio ninyi msemao, bali ni Roho Mtakatifu. Munakumbuka wakati nilikuwa nafanya kazi Israeli kwa miaka 3? Ingelikuwa ni mimi nilijaribu, hakuna vile ningeweza. Mimi nilifuata njia ya Roho Mtakatifu tangu siku ya kwanza kuingia kule. Wakati niliingia Israeli mara ya kwanza, nilikuwa na wasiwasi. Na ilibidi kuwa na wasiwasi ule, ilibidi. Sasa niliingia Israeli, natoka Haifa narudi Galilii kwenye hoteli yetu. Mchungaji wetu wa kule alikuwa ananisaidia kwa gari yake, anaendesha gari yake ananipeleka.
Tulienda tukafika roadblock checkpoint, tukasimamishwa. Polisi amekuja kwa mchungaji
And was hard on him.
na akakuwa mkali na yeye sana.
You know, the pastor was kind of an
Na yeye mchungaji alikuwa ni kiongozi zamani, lakini askari alimfinya. Hata kama pastor ametoa ID yake akamuonesha ni nani, unatoka wapi, mlikuwa mnafanya nini, unaenda wapi, kwa nini, wawa ni nani, kila kitu alikuwa hakuna vile alikuwa anaongea tu, anaongea tu. Nikajua oh, nafaa nifanye ministry ya Israeli hivi kufuata shauri la Roho Mtakatifu.
because I completely relied on God.
Alafu najua mimi juu nategemea Mungu kabisa, Roho Mtakatifu alinielekeza, mambo yalienda yakiongezeka na kuwa vizuri vizuri kila wakati.
I didn't know.
Mambo sikuwa najua, kulikuwa na mtu akuja kuniambia vile hali iko. Kwa hivyo Roho Mtakatifu alinielekeza, mambo ikakuwa rahisi rahisi mpaka nikatimiza makusudi ya Mungu kabisa na kwa ukuu zaidi katika nchi ile. Bila sauti ya Roho Mtakatifu na shauri lake singeweza.
But as I already
Na kama ambavyo nilikuwa nimeeleza kwenye kipindi kilichopita, ni vizuri utambue basi sauti ya Roho Mtakatifu vizuri. Niliwaambia baada ya kusikia sauti ya Roho Mtakatifu, kuna wenye ambao, kuna wengine tofauti wanafikiria ni sauti ya Mungu ama ya Bwana.
also, others receive
Alafu tofauti na sauti ya Bwana na Mungu, kuna wengine wanasikia sauti ya mapepo na wanadhani ni sauti ya Roho Mtakatifu. Na watu wengine wanakosa kutumia hali nzuri ama ukweli, wanatumia ile mbaya na kudanganya waumini wengi, wa Kristo wengi. Ni vizuri tambue sauti ni ya nani, ile ndio iwe katika kweli.
the first case.
Hali ya kwanza nilikuwa nimewaambia Roho Mtakatifu anatukumbusha neno la Mungu. Hiyo ni rahisi sana, hiyo sio ngumu. Hata kama ni mtu ameokoka juzi juzi, akakuwa amesikiliza neno la Mungu kwa makini, ataisikia, ataielewa. Lakini ile ya pili ina ugumu zaidi kuisikia kuliko ile ya kwanza.
The first case, believer can hear the voice of the Holy
Ile ya kwanza, hata kama ni mtu ameokoka juzi, anaweza akaisikia ile.
But the problem is,
Shida ni kwamba hata ile sauti iko hamtaitii. Nani wazee, nani viongozi wa mama na viongozi wengine kanisani hawatii neno.
it would be good if they
Ingelikuwa vizuri kama ungeambiwa na utii. Haina haja uchukue miaka mingi kabla utimize roho, mwaka mmoja unakutosha. Kwa nini uchukue miaka mingi kufika roho kamili? Miaka miwili mitatu. Hauna sababu ya kusema ikuchukue miaka 10 ama 20 ama 30 kabla ufike pale.
say 10 or The problem is you don't,
Tatizo ni kwamba hautii.
no matter how frequently I
Na hata nimekufundisha mara ngapi hautaki kutii. Ile ya kwanza kusikia sauti ya Roho Mtakatifu akikushauria ni rahisi. Kwa mfano, tulishasema kwamba kama sio mke wako msitembee gari moja mkiwa wawili na yeye.
must not ride.
Mungu alitushauria ile mara nyingi, lakini watu wanaendelea kufanya hivi, kumaanisha wako tayari kutenda dhambi fursa ikipatikana. Atadanganywa fursa ikipatikana. Mliambiwa msikopeshane pesa waumini kanisani hapo wandugu na wandugu, lakini mnaendelea kufanya vile. Unafanya vile ujisaidie ati. Sasa wewe hausikilizi, na hata unajua ulikatazwa, hausikilizi. Unataka ujinufaishe tu, kwako ni vizuri. Kwa mfano mtu akupige kofi moja, sijui kwa nini, inafaa umgeuzie kofi la pili, upande wa pili, lakini hauwezi kubali, utakasirika. Hautaki kutii.
Holy Spirit does not
Roho Mtakatifu hatafanya kazi kama we hautii. Mtu akupige kofi moja, unaambiwa mgeuzie la pili, wewe hauwezi peana, utapuuza ile. Wewe ni mtu aina hiyo. Unajua neno la Mungu, unapuuza sauti ile, unafikiria kesho utaisikia. Hata kubwa hata ndogo, inafaa usikie na utii sauti ile. Ukitii kwa mwezi moja, kwa miezi 6 ama mwaka, utaisikia kwa rahisi. Ukatii kila neno, huyo Roho Mtakatifu atakuelekeza.
Holy Spirit will, but because you don't
Lakini kwa sababu hautii, unajipata hauisikii ile sauti ya Roho Mtakatifu.
end up
Na wewe kukosa kuisikia ni kutokana na kukosa kutii kwako. Wewe ndiye hautii.
So the voice of the second case is
Sauti ile ya Roho Mtakatifu mara ya pili inasikika na walio na ukweli mwingi moyoni, wameacha dhambi na wametakasika, ndio wanaweza wakaisikia vizuri.
the word of truth is in you,
Neno la kweli liko moyoni mwako, na ukiweza kuondoa dhambi zote ndani yako na ukuze hiyo kweli zaidi, utaisikia vizuri.
and you
Na sauti ya Roho Mtakatifu ikikujia itakuelekeza vizuri. Na mipaka ya neno la Mungu iliyo katika kweli, wingi wa neno utaongezeka ndani yako. Kwa mfano, kama kwa shule haujui kupiga multiplication table, hii ya kusema mara ngapi mara ngapi, hauwezi ukafanya hesabu kubwa, utafanya zile ndogo tu, ongeza punguza, lakini za kupiga mara hautaweza. Kama haujui formula hauwezi fanya hesabu, na ukishasoma ile formula tena na tena uielewe, ndio utafanya hivyo. Na kama hauna hiyo kwenye neno la Mungu, haujaliingiza ndani ya moyo wako vizuri, hautaweza. Kulingana na kiasi cha maneno ya Mungu yaliyo ndani ya moyo wako, ndio utaweza kuelewa sauti ya pili. Kama hujajikuza ile kwa neno la Mungu na kuondoa maovu, hauwezi ukapatana na hiyo sauti.
We can see that the workers in
Tazama, watumishi wa Mungu waliokuwa kwenye kanisa la Antioch walisikia sauti ya Roho Mtakatifu vizuri baada ya kujitakasa kwa kufunga. Ndugu zanguni,
Now, what is
nauliza sasa, tukisema kushauriwa na Roho Mtakatifu inamaanisha je? Ni wakati Roho Mtakatifu anagusa moyo wako, anakupa msukumo wa kufanya jambo fulani. Kwa mfano, unasikia na msukumo wa kwenda kuomba ama msukumo wa kufunga, ama unasikia kuna msukumo fulani wa kuendea mtu yule, umhubirie ama mtu yule, umwambie neno la Mungu.
If you follow these urges
Ukifuata msukumo wa Roho Mtakatifu, utazaa matunda mengi ya kweli ya Roho, na utapata majibu ya maombi yako na utaokoa watu wengi.
to our prayer, Philippians chapter 2 verse 13 says,
Wafilipi 2:13, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake njema.
but it is actually God who
Mungu mwenyewe ndiye huwa anatugusa, anatuelekeza tutende kazi yake, basi tunapata msukumo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tukifuata shauri la Roho Mtakatifu hivi,
we will,
tutaweza kutimiza kusudi la Mungu lililo njema.
whether big or small.
Haijalishi ni kubwa ama ndogo, usipuuze sauti ya Roho Mtakatifu. Hata kama haukuelewa ama hatuwezi fanya saa ile, wewe lazima utile sauti ya Roho Mtakatifu.
As time, I mean, as you obey one
Na kama ambavyo utajifundisha kutii moja kwa moja, itampendeza Baba Mungu na atakuelekeza ndio kwamba uisikie sauti ya Roho Mtakatifu vizuri zaidi. Hivyo ndivyo ilikuwa mimi mwenyewe. Mungu alinifundisha kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu, nitambue, nitofautishe kama ni ya Roho Mtakatifu ama sio. Mawazo yangu leo ni gani? Kwa hivyo Mungu alipitia maadibisho fulani ndio kwamba niweze kutambua iliyo ya Roho Mtakatifu na nikaishika. Hii ndiyo sauti ya Roho Mtakatifu, lakini haya yalikuwa ni mawazo yangu, sikutii hivi. Nilipoitambua nilianza kutii sauti ya Roho Mtakatifu.
There were no exceptions.
Hakuna tofauti hapa na pale, sababu gani gani. Nikipata tu shauri la Roho natenda saa hiyo hiyo.
I was not like
Mimi sikukuwa mtu wa kusema hii ni ngumu, haiwezekani, hii naona kama haiwezekani hata. Hapana, niliambiwa nikatii.
that way.
Hivyo niliweza kuona mambo yasiyowezekana yakiwezekana. Mambo yalionekana kwa kweli yawezekani kivyangu yaliwezekana.
When I obeyed.
Nilitii ikawezekana. Na madogo na makubwa nimekuwa nikienda hivyo, na imani yangu inaongezeka. Kama ambavyo inazidi kutii, imani yangu inaongezeka. Mbele ya kufungua kanisa hili, nilikuwa nikiombea mtu mgonjwa anapona saa hiyo hiyo tu.
That's what the difference.
Ndio tofauti iliyo ya zamani hizo na leo hii. Miaka ile watu hawakuwa wanajua hawakuwa wanaenda kinyume na Roho Mtakatifu. Hakuna mtu alikuwa anapinga kazi za Roho Mtakatifu ama kujaribu kunipiga na kazi za Mungu.
Nowadays there are many people.
Lakini siku hizi kuna watu wa aina hiyo.
Those days,
Zamani hizo watu walikuwa wenye moyo mzuri, na zamani hizo nilikuwa mwanafunzi wa seminari na watu walikuwa nakuja ni washauri, waliniamini.
everybody was healed.
Ndio sababu wengi walikuja walipona kwa ombi moja tu, ila mara moja moja hawakupona.
One exceptional woman.
Kulikuwa na mwanamke mmoja alikuwa amekwama mwili wake ulikuwa umeganda.
Mungu akaniambia nimuombee kwa siku 21. Baada ya siku 21 nikaenda kanisani, nikahubiri, alafu nikamwombea yule mama baada ya siku 21. Na hiyo siku ya 21 nilimwombea na akapona.
Now it's the same.
Na hivyo tu hata leo hii, ukitii mchungaji wako na ukiamini mchungaji wako, mara moja inakutosha, sio mara mbili. Walio na moyo mzuri, wapendao Mungu kwa kweli, ambao si wasaliti, ati akipona toroka kanisa. Watu kama hao wakiingia hapa na watapona tu. Kwa hivyo tukifata shauri la Roho Mtakatifu, mapenzi ya Mungu yatatimizwa. Unakumbuka Matendo ya Mitume 16:6, Paulo anasema kwamba alikatazwa na Roho Mtakatifu asiende Asia.
The Holy Spirit prevented him.
Roho Mtakatifu alimzuia asiende Asia.
Paul planned to go to Asia Minor,
Yeye alipanga kwenda Asia katika safari yake ya pili ya huduma, lakini alipata msukumo wa Roho Mtakatifu asiende.
but he received soon after.
Kidogo baadaye aliweza kuhakikisha ilikuwa ni ya kweli alipoota ndoto, akaona maono.
He saw a vision in which
Kwenye maono yale aliona mtu wa kutoka Makedonia akimwita Paulo aende awasaidie.
so Paul obeyed and went.
Kwa hivyo Paulo alitii na akakwenda Makedonia. Alihubiri Injili kule, makanisa yakafunguka mengi na watu wengi wakaokoka.
He visited the Asia Minor.
Baadaye alipitia Asia Minor kwenye safari ya tatu, lakini alihubiri sana sana Efeso.
Holy Spirit knew
Roho Mtakatifu alijua ni wakati gani mzuri kwa Paulo kwenda na kuhubiri maeneo ya Asia Minor. Hivi alisisitiza kwa Paulo aende kule akahubiri, lakini kwa wakati uliofaa.
he sometimes
Yesu alikuwa anahubiri saa zingine waziwazi mbele ya Wayahudi, saa zingine alifanya kwa mtu binafsi. Yeye alifanya kulingana na msukumo wa Roho Mtakatifu kila wakati. Sababu Yesu alitumika kikamilifu kwa shauri la Roho Mtakatifu, aliweza kutimiza makusudi ya Mungu kabisa.
When I was conducting
Nilipokuwa nafanya ministry ya Israeli kwa miaka 3, nilikuwa napata msukumo wa Roho Mtakatifu saa zingine saa zingine. Tukikwenda mahali kuhubiri Injili, mahali pale mara ya kwanza palikuwa panakataa Ukristo kabisa.
we had to
Lakini ilibidi tutimize mapenzi ya Mungu, hata kama ni kwa mazungumzo mafupi mafupi na watu ambao tulipatana nao mara ya kwanza. Tukihubiri Injili kwa shauri la Roho Mtakatifu, Mungu alitimiza mapenzi yake ndani ya Israeli kwa namna nzuri. Bila Roho Mtakatifu hakuna vile tungebadilisha watu wa leo.
though our Lord Jesus,
Bwana wetu Yesu alikuwa na hubiri vizuri sana, lakini mioyo ya Mafarisayo na makuhani wakuu na wengine hawakukubali. Mimi mwenyewe ilibidi nibadilishe watu ambao nilipatana nao, watu wa Kiyahudi, watu wa Orthodox na Ultra Orthodox, niwabadilishe kwa muda mfupi. Sikuwa na wakati wa kuishi nao kule nikiwafundisha. Mtu amekuja kuniona, inabidi mbadilishe kwa muda kidogo, nimepatiwa dakika 20.
that's because many people,
Kwa sababu kuna watu wengi wanangojea. Kama ni masaa mengi sana ni nusu saa. Hiyo nusu saa nimbadilishe nayo na mtu mmoja nimalizie.
the next person
Mtu mwingine anaingia. Muda mfupi tu nimepewa kufanya ile na nibadilishe watu wengi hivi, na juu akili yao imejengwa kwa misingi ya Orthodox. Maisha yao yote wamejua Orthodox, lakini wapee Injili. Injili niwabadilishe kwa hiyo Injili kwa muda kidogo tu. Mawazo ya mtu haiwezi fanya vile, lazima kuwe na mwongozo wa Roho Mtakatifu ndio ifanyike vile. Nilikuwa na tafakari ya nikitafakari mambo niliongea wakati ule, kweli naona Roho Mtakatifu ndiye alikuwa anaongea, nitasema nini, nitabadilisha mtu kivipi na hali gani.
I started,
Ndio nikishapata shauri nilikuwa naanza.
time given to me was short.
Nilipewa muda mfupi kwa kila mtu, na kwa muda ule lazima niongee na yule mtu na nimsaidie afungue moyo wake na akubali maneno yangu.
In the given time,
Alafu
additional meetings could be arranged.
kuna mikutano ingine, tukimaliza hii unapata mwingine umeongezeka, mkutano nafaa niende. Kwa hivyo niliona kazi ya Roho Mtakatifu ni kamili, na nikaona jinsi ambayo Roho Mtakatifu anafanya kazi, na hawa watu hakuna mmoja alinipinga hata mmoja.
I saw how
Muda mfupi kila mtu ananikubali. Ndio maana niliweza kushinda, nikashinda, nikashinda. Iwe ni wanasiasa, iwe ni wakubwa wa serikali, watu wote walifanyiwa kazi hivyo.
also give many testimonies.
Pia nyinyi mko na mashuhuda mengi ya baraka mlizopata kwa msukumo wa Roho Mtakatifu. Wakati mlitii sauti ya Roho Mtakatifu, mlifanikiwa kwenye biashara zenu, ama ulikuwa unauza nyumba ama shamba na likanunuliwa.
Many of you say
Watu wengi mnasema mliokolewa kutoka kwa ajali za moto na za magari kwa msukumo wa Roho Mtakatifu. Kipindi cha kwanza niliwapatia ushuhuda wa mwanafunzi fulani aliyeokolewa, ni mfano mzuri wa shauri la Roho Mtakatifu. Yeye alipata msukumo wa Roho Mtakatifu, ndio maana hakuingia ile basi ya kwanza, na kwa hivyo ilibidi angojee gari la pili, hata kama atachelewa kidogo, lakini harakisha kwenda shule kwa sababu ya kutii shauri la Roho Mtakatifu.
she had to wait.
Angalia jinsi Mungu alimlinda, hakupata kuwa kwenye ajali ile kwa msukumo wa Roho Mtakatifu. Kama hangetii, angejipata kwenye ajali ile.
And she could have the same principle can
Vivyo hivyo inawezekana kwako. Nimewaeleza vile mtasikia sauti ya Roho Mtakatifu na vile mtapokea shauri na msukumo wa Roho Mtakatifu. Kwenye kipindi kijacho nitakuwa nawafundisha jinsi mtaweza kupata mwongozo wa Roho Mtakatifu.
brothers and sisters,
Ndugu zanguni katika Kristo, usisikilize tu mafundisho moja moja hivi. Inafaa uelewe maana yake. Kusikiliza ikusaidii peke yake.
this is a series of sermons.
Haya ni mafundisho ya vipindi ambavyo ni muhimu sana kwako.
It is very important.
Inafaa usikilize tena na tena kwa uangalifu, ndio uweze kuchukua point na uweke moyoni, na ndio utaweza kutambua kama hii njia ya kusikia sauti ya Roho Mtakatifu, na ujue sauti ya Mungu, sauti ya Roho Mtakatifu, sauti ya Bwana ni gani, ujue tofauti ya sauti ya Mungu na ya Bwana na ya Roho Mtakatifu, na uweze kusoma kujua kupata msukumo wa Roho Mtakatifu.
Realize
Yote hiyo ni mali yako, mkate wako. Naomba kila mmoja wenu apate kupata njia hii ya Roho, na ndio kwamba ukienda kuhubiri ama kufundisha ama kueleza, ueleze kwa shauri la Roho Mtakatifu. Kama utaendelea kujifundisha hivi, utaweza kuwa mtu ambaye ako na nguvu za Roho Mtakatifu.
you don't need to consult
Hautahitaji kwenda kushauriwa na mtu yeyote juu Roho Mtakatifu atakuwa ndani yako, na utahitaji tu kushauriwa na Roho Mtakatifu kwa tafakari ile, na hiyo ndio shauri la kweli. Utaweza kupata shauri la Roho Mtakatifu. Haitakuwa tu ni ati umesikiliza ujumbe mara moja na umefanikiwa. Lazima ujiami kwa neno kila wakati.
Then you don't need to receive
Ndio, usiende hata kutafuta watu wengine wakushaurie. Juu uko na mshauri wa kweli moyoni na atakupa majibu moja kwa moja jinsi utafaa kutenda. Hauna haja kwenda kwa mtu fulani akushaurie, ama umechoka, una wasiwasi. Ukiwa na shida unaenda kwa mchungaji wako kama leo akushaurie hivi na vile hivi na vile, lakini ukipata mshauri wa kweli, Roho Mtakatifu atakusaidia. Mchungaji wetu atakusaidia aje? Ni akishajiami kwa neno na yeye pia atapata. Ndio maana nimewasisitizia mara kwa mara mambo kama haya, kila kitu kinawezekana, lakini ni muhimu sana ujue mambo nasisitiza ni gani. Nasisitiza ni kwamba uifanye kuwa yako ndio ufikie kuwa mtu wa Roho. Tutafakari ujumbe huu na tuombe pamoja. Haleluya. Baba Mungu, asante kwa neema na upendo wako. Acha ujumbe huu ufanyike imani na uzima ndani yetu. Tusaidie tupate shauri la kweli na safi la Roho Mtakatifu. Nitakuwa nikieleza kuhusu kusikia sauti ya Roho Mtakatifu na kupata shauri lake na msukumo wake. Acha ujumbe huu ufanyike mkate wa uzima na utusaidie Roho Mtakatifu awe mshauri wetu binafsi.
Help us find the way.
Utusaidie tupate njia ya kuwa na maisha mema na rahisi ya Kikristo, tusiwe watu wa kuwa na wasiwasi na kuchoka katika maisha yetu.
Father God, thank you.
Baba Mungu, asante. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba, amen.
할렐루야.
Hallelujah!
전능하신 사랑의 아버지 하나님, 이 시간 기도받는 모든 성도님들 위해 안수하여 주옵소서.
Almighty Father God of love, please lay your hands on all brothers and sisters receiving this prayer here in attendance.
GCN과 만민TV, 인터넷과 화상을 통해 기도받는 지교회와 지성전, 그리고 전세계 하나님의 자녀들 위에도 시공간을 초월하여 역사하여 주시기를 원합니다.
Lay your hands on all the members of the branch churches and local sanctuaries, and all the GCN TV viewers and Manmin TV viewers, and those who are watching via satellites, cables, and internet all over the world.
믿어지는 믿음을 주시고 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵시고 모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Plant faith in their hearts and drive out their negative thoughts and doubts. Let all the trials and afflictions leave them.
머리부터 발끝까지 오장육부 뼈 마디마디 온몸의 신경, 조직, 세포 등 아픈 곳마다 성령의 불로 불어 태우시고 근본의 빛으로 역사하여 주옵소서.
By the fire of the Holy Spirit, from head to toe, scorch Their sick and affected parts, including all cells, tissues, and nerves, all internal organs and intestines. Let the light of creation come upon them. In the name of the Lord Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all diseases, germs and viruses, and infirmities go away.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단 모든 질병, 균, 연약함아 물러가라. 빛이여 임하라. 모든 불치 난치병도 성령의 불로 태워 깨끗게 하여 주옵소서.
Let the light shine on them. Scorch their incurable and long-term diseases by the fire of the Holy Spirit.
말라리아를 비롯한 모든 풍토병도 물리쳐 주옵소서.
Burn all kinds of endemic and contagious diseases like malaria.
신종플루를 비롯한 모든 신종 질병과 변종은 물러가라.
Let all new and unknown diseases, including swine flu, depart from them, be cleansed and made well.
깨끗함을 입을지어다. 감기, 기침, 열, 몸살, 독감 등 각종 유행성 질병도 다 물러가라.
All epidemic diseases such as colds and fever go away from them. Protect them, Father, from any kind of germs and viruses and bacteria.
어떠한 유행성 질병균도 틈타지 않게 지켜 주옵소서. 위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 고혈압, 저혈압, 심장병, 폐병, 위장병, 당뇨, 위병, 피부병, 갑상선 질환 모든 염증도 깨끗게 하여 주옵소서.
Heal them of all kinds of cancers, stomach cancer, lung cancer, liver cancer, breast cancer, womb cancer, intestinal cancer, and all other diseases like AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, high blood pressure, low blood pressure, heart disease, lung disease, diabetes, women's disease, thyroid diseases, and all inflammations. Let them be made whole from the polio, stroke, arthritis, herniated discs, and many others.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전케 하여 주옵소서.
Let all kinds of pains disappear from them, like back pain, headache, and neuralgia.
요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증 사라질지어다.
Set them free from epilepsy, autism, depression, neurosis, and all other mental diseases.
간질, 자폐증, 우울증, 조울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Loosen them from all kinds of paralysis and let them get up, walk, and jump.
모든 마비된 것도 풀어지고 일어나 걷고 뛸지어다. 눈도 잘 보이게 하옵소서.
Let them regain good eyesight and restore good hearing.
귀도 잘 들리게 하여 주옵소서.
Let the blind open their eyes, let the deaf come to hear, and let the mute begin to speak.
소경은 눈을 뜨고 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다. 각종 사고 후유증도 깨끗게 하시고 부러진 뼈도 붙여 주옵소서.
Heal accidents after effects. Restore their ruptured and broken bones.
화상 입은 것도 온전케 하옵시고 화기염 물러가라.
Restore them from burns and let the heat and burning sensation go away from them.
열도 물러가라. 아버지 흉터 나지 않게 역사해 주시기 원합니다.
Father, let there be no scars left.
마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물 중독도 깨끗함을 입을지어다.
Be cleansed from all kinds of drug addictions and poisoning.
죽은 신경과 세포가 살아나며 죽은 자로 살아나게 하여 주옵소서.
Father, regenerate dead nerves, tissues, and cells, and bring the dead back to life.
잉태의 축복도 주시기를 원합니다.
Bless them to conceive a baby. Father, please give them blessing to conceive a baby.
잉태의 축복을 받으라. 예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아, 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들아 물러가라.
In the name of Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the air, the evil forces and their servants, go away from them.
그의 사자들도 물러갈지니라.
Go away, evil spirits, unclean spirits, deceiving spirits, spirits of falsehood, separating spirits, and all forces of darkness.
이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
Loosen all bonds of wickedness and darkness, and go away from them.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
Let the light shine on them.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Father God, give them strength to cry out in prayer and empower them with the power to cast off sins and become sanctified.
영혼이 잘됨 같이 범사에 잘되게 하시고 가정의 복음화도 이루어 주시기를 원합니다.
Let them be in good health as their soul becomes prosperous, and let their family be evangelized.
한 주간도 모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불법이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from all kinds of accidents and disasters, and bless them to lead a successful and prosperous life in everything.
성령의 불담으로 천군 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정, 일터, 사업터를 지켜주시기를 원합니다.
Please protect your children, their homes and business, and their work with the fiery hedge of the Holy Spirit, with heavenly hosts and angels, and with your blazing eyes. Give students wisdom and understanding, and fill their hearts with more passion and desire for study.
학생들에게 지혜와 명철을 더하시고 공부할 수 있는 뜨거운 마음과 열정도 더하여 주옵소서. 마음과 생각을 세상에 빼앗기지 않도록 지키시고 하나님을 뜨겁게 사랑하는 학생들로 축복하여 주옵소서.
Keep their hearts and minds from worldly things and plant into their hearts more fervent love for God.
하나님의 자녀들이 먹으나 마시나 입으나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다.
Bless your children and let them give glory to you in everything they do, whether they eat or drink or whatever they may do.
나는 하나님을 만났노라, 체험했노라, 응답 받았노라, 축복 받았노라.
Let them confess and testify to the living God, I have met and experienced God and received His answers and blessings.
한 주간 되게 역사하여 주옵소서. 아버지 하나님 감사합니다.
Father God, thank you.
홀로 영광 우리 주 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
Let all glory be to you alone. In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.
아멘.